Bwana, nimekuja hapa niangalie angalie nyumba yangu hivi nione namna ya kuimalizia.
Eh, sawa sawa.
Yaani kidogo inaniwazisha. Si unajua kule nyumbani napo sijakamilisha bado, lakini nayo hii nataka inaonekana kama naitelekeza hivi.
Eh, eti
Kwa nataka nifanyie marekebisho ili ijikae sawa.
eh, mimi nikajua ushagaimaliza siku nyingi sana huku.
Bado rafiki yangu.
Eti
Vipi sasa hivi naona vipi kazi yako inaenda lakini?
kazi yangu hivyo hivyo mdogo mdogo, Mungu anasaidia.
Mm.
Eh,
Ah, unajua ushakuwa msanii kwa sasa.
why?
Nadhani kweli nyimbo zako nimezifuatilia, ni nzuri.
Mm. Eti
Yaani nzuri, sema nikawa na ile shauku kwamba ni lini tutaonana, tupangilie misondo gani, lakini imekuwa ni vema pia tumekutana hapa, ila cha msingi kaza buti, Mungu atakusimamia.
ndio ndio. Sawa sawa. Eh, Mungu yupo. Mungu anasaidia. Eh, eh,
Sasa hebu naomba tuketi kidogo hapa na mazungumzo mafupi tu kidogo ya tuketi tu hapo.
na mazungumzo kidogo. Ndio. Eh,
Sasa rafiki yangu,
eh,
sasa ututu kofia bana na nyie, I say hongera sana. Sasa bwana, kuna jambo moja ambalo nataka unishauri.
eh, eh.
Yaani ndo hapa saizi nipike ili tule. Huyu mwanaume naye sijui kaenda wapi, yani hata sielewi. Na akirudi hapo anarudi hata bila hela, akirudi tu hapa amekaa nasubiri tu mimi ndo niende kuchimba maviazi huko tuje tupike. Mimi nimechoka kiukweli. Ila ngoja tu, ngoja leo akija.
Unajua sometime ushauri napo huwa unajenga.
Mhm. Ndio.
Sasa bwana,
Mm.
kuna huyu jirani yangu. Huyu jirani yangu yule Fizo anayejitaga Fizo, yule kijana mlevi mlevi yule.
Mhm. Eh, yule.
Ah, sasa mke wake asiye kiukweli nimeshamwelewa.
Mhm. Mshamuelewa.
Nimeshamwelewa kabisa. Sasa na mara nyingi huwa napita pale nyumbani kwake, naenda kama jirani, lakini kiukweli huwa siendi kama jirani.
Mm. Ndio.
Naenda kwa madhumuni yangu ya kufanya kitu.
Ndio.
Umeona?
Ehe.
Sasa mimi nafanyaje hapo? Hmm? Nafanyaje?
Unajua bado sijakuelewa, sawa? Umeshamuelewa kivipi yani? Ulivyomuelewa wewe, yani umemuelewa kivipi?
Tu hapa niwashe zangu moto nipike haya maviazi, akija atayakuta mwenyewe akae yale. Mimi ameshanichosha kila siku viazi viazi. Ah, hapana, atakuja kula peke yake. Mimi siwezi nikaendelea kufanya hichi ninachokifanya. Kwanza nachafuka tu. Ah.
Bwana yule mwanamke nampenda.
Unampenda.
Nampenda kabisa.
Sasa kama unampenda ushagawahi kuzungumza naye hata siku moja?
Sijawahi kuzungumza naye.
Mm.
Na ninahisi siku nikizungumza naye huenda atanikatalia. Si unajua pia ni jirani.
Eh.
Lakini sasa labda ndo nitajifanyaje sasa?
Hapo rafiki yangu cha kusaidia naona kipo lakini hakipo, kwa sababu kumbuka Fizo kwanza, Fizo unavyomjua, Fizo unavyomjua tu, unaona. Alafu kama unajua wanawake walivyo, ukimdanganya anaweza akakubali, aidha kukataa, kulingana, sawa.
Mimi sihitaji kumdanganya. Si unajua mjengo ule.
Eh,
Eh? Mle nakaa mwenyewe peke yangu mle getini. Sasa ndugu yangu napoa. Eh?
ndio, ndio,
Nyumba kama ile inatakiwa iwe na mwanamke.
ndio, kweli kweli.
Na isitoshe na hapa pia nikimaliza lazima niweke kwa wapangaji.
Eh, eh,
Hebu Nisaidie mimi nifanyeje pale, kwa sababu sijamwambia kweli.
Ah, sawa. Sasa kwa hiyo wewe malengo yako unataka umuoe, si ndio?
Mimi malengo yangu ni muoe, kwa sababu yule bwana yule, kwanza naona amenisumbua tu.
Ah, lakini sawa, akijua Fizo au unataka kumchukue wafanye kama vile umeshaachana, umtoe umpeleke sehemu afu ndo uje umrudishe.
Mi hata simpeleki, yaani mimi namtoa pale namweka ndani, mle ndani si ngomeni.
Unamleta.
Alafu na yule bwana waga anapita tu pale, waga haingiagi ndani, na hata akiingia anaishia tu mle getini, ndani haingii.
Ah, haingiagi. Ah,
Naweza nikamkalisha mle miezi miwili mitatu, anajua mke wake alishaondoka kwenda nyumbani kwao, kumbe niko naye ndani.
sawa.
Eh?
Haya bwana, sasa pale cha kufanya jaribu kwanza kuzungumza naye, sawa.
Mm.
Ukishazungumza naye ataona majibu, atakupa majibu gani, umeona?
Mm-hmm.
Akishakupa majibu ya kwamba nimekubali, hapo ni rahisi kupata hata jibu hata ushauri, umeona? Maana sasa hivi naweza nikakwambia mtongoze au mwambie tufanyeje au mchukue, umeona? Bado hujazungumza naye, kwa hiyo inatakiwa uzungumze naye kwanza.
Okay.
Eh,
Sawa, nimekuelewa.
eti haya bwana.
Nitalifanyia kazi hilo. Nadhani nikitoka tu hapa tena nikabadilishe mavazi.
Mm, mm,
Si unajua hapa nipo kikazi kazi.
mm. Eh, kikazi kazi.
Nitaenda.
Sawa, nakuelewa sana. Eh,
Nikimkuta mimi nitamdanganyishia tu vihela vyangu, na sidhani kama naweza kuchomoka.
eti eti eh,
Kwa cha msingi naona ulikuwa na bize bize zako hivi.
eh,
Wewe endelea na shughuli zako. Wacha na mimi nimalizie hapa kidogo, then nipandishe kwenda maskani pale.
ah, eh, haina noma, maana takucheki kwenye simu yako, namba yako si ndio ile ile?
Yeah, ni ile ile.
Aya, wewe ukibonga naye yule demu akikubali, utaninyokea kwenye simu, namba yangu si unayo?
Mm. Yes, nayo.
Eh, aya, eh,
Sawa. Basi haina shida nadhani wewe unaweza ukaenda nikutoetoe kidogo labda.
haina noma.
Yeah.
Tena leo nishindie viazi? Hapana. Halafu kwani mpaka sasa hivi jirani yangu hajaja? Sio kawaida yake. Au labda atakuja, kuja nikae nisubiri subiri. Maana hapa nishindie viazi tena. Bora tu aje hata yeye hapa. Kwanza akija lazima niwe na uhakika wa kula wali. Viazi atakuja kula peke yake, mimi sitaki. Je, nimsubiri tu jirani hapa aje, tuongee naye nipate hata msosi. Kwanza hata huyu mwanaume mwenyewe sijui kaenda wapi. Asubuhi na mapema ananiaga kwamba anaenda kazini, afu akirudi harudi hata na hela. Sijui anaenda wapi. We ngoja, sijui katembelea wapi jamani. Hawa wanaume wengine tunaolewa lakini hapana. Kweli kulilia ndoa hizi. Sijui hata nifanyeje. Au nikalale. Au niende kwake. Ila nitakuwa naonekana sasa ndo hapo najipendekeza zaidi. Bora tu nikae zangu sijui nile tu leo haya maviazi. Jamani. Ngoja tu nitulie zangu hapa yani maana nikisema eti nianze kwenda kwa watu mwisho wa siku ataniona huyu naye sasa amezidi. Bora tu nitulie hapa nisubiri tu maviazi yangu hayo nile. Lakini leo nilikuwa sitaki hata kula. Au nimpigie mama. Hapana, ngoja tu nikae. Yaani bora tu niende zangu ndani nikalale maana hata maviazi yakiungua atajijua yenyewe, atakuja kula mwenyewe atakaye.
Mamdogo. Mamdogo. Mamdogo.
Abe. Mwanangu, kumbe ni wewe. Karibu.
Asante sana mdogo.
Karibu. Hivi hujamuona babako leo huko? Maana kaondoka hapa asubuhi kasema anaenda huko kwenu. Hujamuona baba mdogo wako?
Ndio.
Basi atakuwa kaenda wapi? Mama yupo je?
Hayupo.
Hizi ni kazi. Mimi nilikuwa nimelala zangu, nimebandika pale maviazi ya hivyo, sijui yameshaiva, sijui bado. Nimechoka kweli. Haya mwanangu, niambie basi.
Mamdogo, mimi na shida na hela.
Una shida na hela shilingi ngapi?
1000.
Hela yote hiyo unataka ukafanyie nini?
Nataka nikanunue saa.
Yaani mwanangu, ungejua hali nilionayo mwenzangu. Babako mwenyewe kaondoka hapa, ndo nimeenda kujichimbisha maviazi humo, ndo nimeweka nimebandika saizi. Sina hata mia mwanangu. Maisha yalivyokuwa magumu kwangu. Si hata nakusaidia. Kwani mama yeye umemwomba kakwambia nini?
Sema ana.
Mfanye hivi, subiri babako akija nitamuomba. Akinipatia kama au nitaangalia mwenyewe kama atakuwa nao nitachukua nitakuja kukupa baadaye mwanangu, sawa? Au kesho.
Ndio.
Leo kiufupi sina hapa nilipo hata hela. Sina hata pesa, ndo haya maviazi nategemea ya hivyo huko tu.
Sawa mama, ngoja mimi nirudi nyumbani.
Haya mwanangu, tuko tunapika sa viazi pale. Haya mwanangu, bye basi, msalimie mama eh.
Haya.
Haya bye. Jamani, hawa watoto wangekuwa wanajua ambavyo maisha yalivyokuwa magumu.
Sasa kaniomba 1000 mimi siwezi natoa wapi? Babake mwenyewe hapa nimemdanganya. Sidhani kama huyu mwanaume naye atakuja na hela. Leo nimeakanyaga. Haya bwana. Sio huyu yupo au hayupo. Lakini bora tu niingie mwenyewe nikaangalie kama yupo au hayupo. Odi. Odi. Jirani. How are you? Au niingie tu mwenyewe. Mbona geti liko wazi? Hebu ngoja niingie bwana. Mbona nakaa milango yote imefungwa? Kuna mtu kweli hapa? Au huyu mwanaume alinidanganya tu? Hamna. Sasa kaenda wapi? Niondoke. Mwisho wa siku nisije nikaitiwa mwizi hapa, maana hamna hata mtu hata mmoja. Jana. Na huyu mwanaume alisema anakuja hapa. Hao alinidanganya. Sasa hapa niende zangu tu nyumbani nikatulie. Kama akiamua kuja atakuja. Kuzunguka kwenye miji za watu hivi najitia shida na hili jua lote.
Mbona huyu ameenda wapi? Amebandika viazi hata moto hau. Mbona nao mlango umefungwa? Ameelekea wapi? Hebu ngoja nimsikilize kama yuko. Wifi. Wifi.
Abe.
Ina maana muda wote wewe umelala kati ya viazi huko viko vinaungua.
Jamani wifi, kumbe ni wewe, karibu.
Asante. Kwa hiyo ina maana muda wote wewe umelala kati viazi vipo vinaungua.
Jamani wifi. Kwani jamani mimi nilikuwa sijui, nilikuwa nimelala tu kidogo hapa nikitizama usingizi yangu.
Tabia gani yule anza kuwa analala? Anaomba sasa utoke humo ndani ukaangalie viazi. Kulala tu kwani kwenu kwaga ulali?
Jamani wifi. Mbona tena tumefikia huko? Ha. Mimi naenda kuangalia pale viazi. Ah, mambo ya machambo yako siyataki. Tutakosana saizi.
Basi kama hutaki ndio hivyo. Wewe unalala humo ndani wakati viazi vipo vinaungua huko.
Kwani ulinisaidia kuchimba? Nimeenda kuchimba mwenyewe, nimemenya mwenyewe, nimepika mwenyewe. Haya, wewe inakuuma nini? Au ndio unataka kuja kula? Sema kama unataka kula, maana kama tukiendelea kuongea viazi vinaungua.
Kwanza wewe ulikuwa hata ufai kuwa mke wa kaka. Sababu tu alikuokota okota huko ndio akakuleta tu.
Kwa hiyo ulitaka kama wewe kaka yako unaona aendani na mimi ameniokota, basi mumtafutie mwanamke mwingine na yule. Kwanza mwanaume mwenyewe hana hata hela. Yaani bora hata ningepata mwanaume tajiri, bora hata ningekuwa na linga. Kinyumba chenyewe hichi, eti na nyewe mnakaa mnasema tuna kaka.
Hata kama kwa nini ulikubali kuja hapa?
Yaani ni kaka yako tu alinidanganya. Kama isingekuwa kaka yako hata nisingekanyaga hapa. Waone kwanza.
Kwanza wifi wewe sikupendi kwanza, angalau hata ningemkuta hapa kaka.
Kwani lazima nipendwe na nyie? Kashanipenda kaka yako imetosha. Hayo mambo ya kukaa eti useme sijui sikupendi sikupendi hata inihusu. Hayo ni ya kwenu nyewe wenyewe mtajijua. Nipende msinipende. Kwetu ananipenda, mamangu mkwe ananipenda. Kwa hiyo msinisumbue.
Ila kwangu mimi kwako sikupendi.
Ehe, kwa hiyo Kwanza kaipue maviazi ya kakako, sili leo maviazi yenu. Bila hivyo ataungua hapo mpaka yakome.
Koma tena koma kama jinsi ilivyo koma kwenye tita mama yako. Tena usinisumbue, mimi naingia ndani.
Kama tena mamako unaingia ndani muone. Kwanza ndani penyewe hata kwa kakako, kwako sijui hapa hapo, yani mawifi wengine kazi tu kuja kwenye minyumba ya watu. We wifi? Wifi? Afu utoke humo ndani kwanza. Unaingia humo ndani kwako. Kwani wewe kwako huko umeshindwa kwenda kukaa mpaka uje ukae ndani mwangu? Wewe mtoka kwanza humo ndani. Toka, toka. Toka nimekwambia toka nje, toka. Toka. Yaani ndani kwangu afu anataka kunipangia masharti na hata kuingia. Na nimesema hivyo viazi siviepui.
Kwa hiyo uliamua kunifukuza humu ndani kama hii nyumba ulijenga yeye. Unajua kangu alitumia gharama gani kuijenga hii nyumba?
Hebu kwanza nigune. Eti unajua wifi kaka ametumia kujenga gharama gani? Hichi kinyumba au kibanda cha kuku? Eti nyumba, mnazijua nyumba wewe, wenye nyumba wapo. Kwanza yani nimesema hivi muda sio mrefu. Tunasema kaka yenu sio nini na nini? Mtabaki kwenye nyumba mkae na wewe kaka yenu, nitaondoka, nishawachoka kwanza. Kwa kama kipo, kingekuwa kipo ungeleta hizo miguu zako hapa. Fanya hivi, hemu ondoka ili tusizinguane zaidi. Maana mimi akili zangu zenyewe zishachanganyikiwa. Kwa hiyo bora ujiondoke mapema sio tukavurugana hapa. Tunaelewana?
Ndio.
Aya, toka.
Wifi, ninaenda. Lakini nikirudi mara ya pili hautakuwa hapa.
Kwenda mwana kwenda huko. Sitakuwa hapa. Kwani wewe ndo mwanaume? Eti sitakuwa hapa. Muone kwanza sura kaka kaka. Lakini najitia kiburi. Kwanza hata ina shida. Mimi vinyumba vyenyewe vya ovyo ovyo vya kaa ananisumbua. Naye maviazi si haipui. Kwanza naenda zangu ndani. Yataungua hapo hadi kesho.
Ah, naona leo mke wangu kapambana. Yaani kuni zote hizi kashusha leo. Kweli nimeoa jembe. Hili ni jembe langu. Selina, Selina mke wangu, unafanya nini humo ndani? Hem, toka bana.